Neema za Mwenyezi Mungu wala tusikufuru. Sasa hii neema imeingia, lakini kumetokea uhalifu mkubwa sana. Kuna watu wanakwenda kuhusudi karafuu za watu saa 8 za usiku, saa 7 za usiku, wengine wanakata mikarafuu kabisa. Sasa haya mambo ndugu zangu hayana nafasi, na tumetaka taarifa, taarifa tumepata, tuambie kwa sasa. Ukenda ukikata mkarafuu wa watu, ukiingia shamba ukaiba karafuu za watu, ukija kule sisi tutakupeleka kwa sababu wewe una kesi mbili. Kwanza wewe ni mhujumu uchumi, lakini pili wewe ni mhalifu. Kwa hiyo wale vijana wetu tukawafahamishe, mmesema waje hawajaja, pelekeni salamu. Wapelekeni salamu vijana wetu, watafute kazi ya kufanya. Kazi ya wizi sio kazi. Katika kazi ambazo zimeambiwa kazi halali, wizi haimo. Tumeelewana vizuri? Lakini suala jingine ambalo nataka niliseme ni wale ambao wananunua karafuu, ambapo hapa Bopwe wapo. Kuna watu wananunua karafuu, mnaita kununua pishi sijui vikombe. Lile suala ndugu zangu ni kosa la jinai, na sheria ya karafuu inasema kwamba ni kosa la jinai mtu yoyote au kikundi cha watu kununua karafuu mbichi au kavu. Hilo ni kosa la jinai, na pale wamewekewa miaka 30 jela, na kuna faini nzito sana, huwezi kulipa. Tumeelewana vizuri? Sasa wewe kama wewe umeamua kwamba lazima ununue karafuu, ndugu yangu, ndugu zangu, ni tukija tukikubamba hatutokuachia, kwa sababu wewe ndio unaosababisha wizi wa kwenye mikarafuu yetu. Hao ndio wanaosababisha wizi ndugu zangu. Mkiwaona watu wananunua karafuu, hao ndio wanaosababisha wizi katika mashamba mikarafuu. Kwa hiyo toeni taarifa. Na nataka niwaeleze kwamba ni ZSTC pekee ndio iliyopewa mamlaka ya kununua karafuu kutoka kwa wakulima, si mtu wala kikundi cha watu. Kwa hiyo hamba hamba weye utoke, watu wanakuja kukuzia wewe karafuu. Sisi tukikubaini kama unanunua karafuu, tutakuchukulia hatua. Na wewe ndio unaosababisha wizi katika mikarafuu, lakini ndio unaosababisha wizi wa magendo. Tumeelewana vizuri? Hili jambo halina nafasi ndugu zangu. Na nasema kwa hasira, hili jambo linanichukia sana mimi. Kuna watu sasa hivi wameacha kazi. Wao kazi yao ni kusafirisha magendo. Wanasafirisha magendo wanapeleka nchini Mombasa. Ndugu zangu, uchumi wa nchi unaporwa. Na wanaoporwa na nyie watu wa Bopwe mumo. Kwa sababu karafuu zile zikichukuliwa zikipelekwa nchini Mombasa, watakaofaidika ni wale ambao wanapeleka kule. Nyinyi mnafaidika na nini? Nyinyi mnafaidika na nini? Wale ambao wanachukua karafuu wanapeleka kule, ndugu zangu, nyinyi mtaumia sana, kwa sababu mnahitaji skuli sasa hivi, mnahitaji maji, mnahitaji barabara, mnahitaji mambo kemvu wa kemvu. Hizi karafuu ambazo hawa wenzetu ambao ni wahujumu uchumi, tunasema manokoa, wanaozichukua akazipeleka Mombasa, nyinyi mtakosa maendeleo. Karafuu hizi ambazo zikiuzwa shirika la ZSTC, zikachukuliwa karafuu hizi zikapelekwa nje ya nchi, tunapata fedha za kigeni, ndio zinazoleta maendeleo ya nchi. Dawa hospitali, mkienda pale mnapata dawa, mnapata matibabu, lakini pia mnapata mambo mbalimbali ya miundombinu, ikiwemo swala zima la kupelekewa huduma za maji na umeme. Sasa hili suala nataka niwafahamishe kwamba kuna watu wanaona kwamba kufanya vile ni haki yao wale. Tukisema magendo ndugu zangu ni haramu na ni uharamia, na tukiwakamata hawawezi kutoka. Kuna watu wanawatetea tetea, mkuu wa mkoa kaacha kazi, anatetea, anapiga kelele kwa magendo. Ndio, hii ndio kazi yangu, ndio wajibu wangu, lazima niseme, na kama sikusema nitakwenda kusema wapi? Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tuambizane, kwa sababu tunaambiwa na wanaosafirisha magendo kuna kichocheo katika eneo la Bopwe. Tumeelewana vizuri? Sasa nendeni mkaambizane, mkaseme kabisa kwamba watu ambao wanafanya hivi wanawaibia mali yenu, inapelekwa Mombasa, wanakwenda kufaidika watu kule Mombasa, ndugu zangu. Na wanaochukua karafuu hizi Ni Wazanzibari wenyewe, Wapemba hasa kabisa. Sio kama ni watu wa mbali kabisa, ni Wapemba wenyewe. Wao wanaleta pesa huku, watu wananunua karafuu hizo, wanasafirisha, wanapeleka. Lakini tunataka tuambie kwamba ndani ya kipindi hichi tulishakamata magunia 134 yenye ujazo wa kilo 100 mpaka kilo 97. Hatuwezi kuachia. Tunapachika jahazi, lakini kama tutagundua kwamba wewe unajinufaisha wewe mwenyewe, mpaka nyumba tutaifilisi. Fanyeni kazi nyingine, lakini hii kazi hii ya kupeleka magendo nchini Mombasa basi. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Na tena mwende mkaambizane vizuri, kwa sababu hii biashara sio biashara nzuri, na hatuwezi kuona kwamba inaendelea. Lazima tukomeshe kwa nguvu zetu zote. Tumeelewana vizuri? Lakini jambo jingine ambalo nataka niliseme, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wananchi, tukimalizia, ni suala la udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Ndugu zangu, wimbi hili limekuwa ni kubwa. Wimbi hili limekuwa ni kubwa na ni athari kwa jamii zetu na familia zetu na taifa kwa ujumla. Kwa sasa hatuwezi kumuona mtu anawabaka zaidi ya watoto watatu halafu anadunda mtaani. Haiwezekani. Tumeelewana vizuri? Leo wewe umepewa mtoto wako, mtoto kapewa ujauzito, kwanza unazunguka unamtafuta Hamisi, unamtafuta Juma, unamtafuta yeye na wazee wa miji. Manake kuna watu wanasema wao ni wazee wa mji. Jamani, haya mambo hayatakiwi. Kwenye hili hakuna mzee wa mji. Wanaosema wazee wa mji wafanye kazi za uzee wa mji. Mambo ya kuwa mtu keshabakwa, keshalawitiwa, keshapewa mimba katika umri mdogo, mnakaa shura. Hivi vitu sivyo alivyovisema Mtume kwamba watu wakae shura. Tumeelewana vizuri? Viko vitu Mtume kahimiza watu wakae shura, lakini sio mtoto keshaharibiwa, mtoto keshabakwa, keshalawitiwa, leo mnasema watu wakae shura. Matokeo yake sasa, mama au baba analetewa shilingi 300,000 kama ni fidia ya mtoto wake kufanywa vibaya, na wewe mzazi unaichukua. Yaani wewe unakwenda kutafuta mchele, unakuja kutia nanasi, unakula nguvu za mwanao. Hatari. Hata nawafahamisha ili na nyinyi muumie, muone uchungu, kwa sababu yule mtoto kabakwa, alafu leo wewe unakuja kupewa 300,000 400,000, itakusaidia nini? Itawasaidia nini? Na akina baba mnakuwa mnashajihisha, mimi sitasema sitaki kesi, kama yeye anataka kesi yari yake, mimi sitaki kesi, njoo huko, njoo kusimsikilize wewe yule. Asisikilizwe, usikilizwe wewe nani? We akina baba mara nyingi mmegundulika kwamba nyinyi mna mkono mrefu wa kuchukua fidia. Mnasema mnachukua fidia kwa watoto wenu waliobakwa, waliolawitiwa, waliopewa mimba katika umri mdogo. Akina mama ni woga sana, na wajua mimi. Na huwa mara nyingi hawakubali. Sasa wanasema wewe usimsikilize yule, wewe njoo kwa huku, njoo kwa huku, mnaenda kumalizana huko. Mama yeye anaona kwamba kunaletwa tasi mfululizo. Siku nyingine alikuwa anaambiwa pe chuma mboga, hajui maskini ya Mungu. Anaona mambo mazuri tu, kipolo cha mchele kinashuka tu, nazi ziko kipembeni. Badala ya kwenda kuni mkaa anawekewa kipembeni. Anaona mambo mazuri, kumbe ile ni fidia. Wanasema fidia. Hakuna fidia ya mtu ambaye kadhalilishwa. Ule ni udhalilishaji ndugu zangu. Na udhalilishaji utakuwa ni udhalilishaji tu, hauna mbadala wake. Sasa wale watu ambao wanakaa shura, hivi sivyo vitu vya kukaa shura. Na kwa sasa tumesema tukisikia kwamba kuna mtu kadhalilishwa, mtoto yoyote, halafu kuna watu wamekaa shura, tutawashughulikia na shura yao. Haiwezekani. Lazima tuanze kuwauliza hawa watu, lazima wakapimwe akili. Lazima wakapimwe akili. Haiwezekani kama mtoto wako wewe leo umemtoa ndani ya chango lako, na wanaume wenyewe mnakaa wiki nzima mnauma, mama hajabeba ujauzito wenyewe mnauma kweli kweli. Leo matokeo yake wewe umeuma, mama naye kauma miezi 9, hata uchungu hamna. Nasema ili tufahamishane, mambo yaingie vizuri kwenye kichwa. Matokeo yake sasa, mtoto wako chango lako, wewe unakuja kulikalia shura, unapewa pesa, unasema ni fidia ya mtoto. Mtoto akisha kudhalilishwa hana fidia, na unamuacha na maumivu makali maisha yake.
Lile ni donda anakwenda nalo ndugu zangu. Kwa hiyo hili jambo halikubaliki. Na kwa sasa tumesema wanaoharibu watoto wetu tunawajua. Akina baba baadhi yao mpaka watoto wao wanawataka. Ambizaneni na mapema wale watu ambao sasa hivi wanaingia kwenye vita hii. Hii vita itakuwa sio ya Bopwe, hii vita itakuwa ni ya Kaskazini Pemba hii. Hatuwezi kumwachia mdhalilishaji. Akina mama mmefurahi sana nilipowaambia akina baba pale kwamba ni waharibifu. Lakini na nyinyi ndio mnaochangia, mnakuwa ni vyanzo vya kupelekea ubakaji na udhalilishaji. Mna matatizo haya yafuatayo. La kwanza, harusi zote zinazofanyika Wete, kwanza lazima mwende. Kwanza lazima vipi? Mwende. Baba anacho hanacho lazima uende. Lakini tatizo lako ni hivi kwamba we mwenyewe ulioalikwa harusi uende, unawapeleka watoto wari. Mbona akina mama hampigi makofi hapo? Sasa mimi nataka niwaulize swala langu. Mnawapeleka wao ili iweje kule wakajifunza yaliyokuwa hayawahusu? Mwende mkawafunze ambayo wao hajawahusu. Akina mama, epukeni vitu vingine. Vitu vingine epukeni. Haiwezekani ndugu zangu. Lazima mubadilike. Kama hamkubadilika, athari hii ni kubwa. Na niwaambie kwamba serikali inachukua hatua. Serikali inachukua hatua kwa sababu mambo yote ambayo yanafanywa serikali iko macho. Na kwa sasa tunasema kwamba mko chini ya uangalizi. Hatuwezi kuona kwamba mambo yanakwenda kiholela holela. Lazima tusimame. Tumeelewana vizuri jamani? Mnalolitaka serikali hii ndio mnayofanyiwa. Dr. Hussein amejitahidi sana ndugu zangu. Leo watu wanalipwa kaya maskini Pemba nzima na Zanzibar yake. Kweli si kweli? Na wauliza kweli si kweli? Mnasema kweli eh? Mpigieni makofi Dr. Hussein. Kwa hiyo zile fedha zinaletwa mnapewa nyinyi kwa ajili ya kaya maskini. Na kama ni kaya maskini na maana kwamba vipi? Mmeonekana mnastahili kupewa hizo fedha. Lakini sasa anayetoa fedha mjue na yeye ana kazi kubwa sana ambayo anaifanya kuwasaidia wananchi wake wanyonge. Tumeelewana vizuri? Nataka niwaambie kwamba mambo mazuri anayoyafanya Dr. Hussein lazima tumuunge mkono. Lazima tumuunge mkono kwa jitihada zetu zote. Mimi karibuni hivi nilikuwa na ziara hii, nafurahi sana kwa sababu mwanzo wa ziara zetu hizi kulikuwa ni matusi kwenda mbele. Sasa hivi watu wanasimama, wanashukuru, wanampongeza Mheshimiwa Rais. Ni mabadiliko makubwa kwa Kaskazini Pemba ndugu zangu. Leo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anawalipa wazee kwa kila mwezi shilingi 50,000. Nataka niwaambie kwamba pesa zile ambazo zinapewa, nchi nyingine walitaka jambo hili, haijawezekana, ni Zanzibar pekee ndugu zangu. Kwa hiyo hili ni jambo jema ambalo analifanya rais wetu. Na mimi nataka niwaambie, nimetembea nilikotembea. Kuna watu ambao wanasema, wazee wetu kabisa, wanasema Mheshimiwa Salama, sisi tulikuwa hatujui kwamba wanatuhujumu magendo. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anatupa sisi wazee ambao tumefikia umri wa miaka 70 kila mwezi shilingi 50,000. Mimi nina watoto 7 ambao nimewazaa mimi mwenyewe na wana uwezo wao, hawajadiriki hata siku moja kunipa shilingi 50,000 kitita hichi hapa, wakaniambia chukua. Wakaja wakanihesabia 10, 20, 30, 40, 50, hata siku moja. Tumeelewana vizuri? Hata siku moja. Lakini leo rais anafanya kazi hii. Sasa hata sisi tulio na wazee hao tujue kwamba lile jambo ni wajibu wetu, lakini na Mheshimiwa Rais anafanya nini? Anatusaidia.